Ambayo watoto wanaipenda sana. 1 2 3 song ni ya The Billions. Kama uko na mtoto mdogo na by the way unataka mtoto wako aweze kujua ama ajue ku count numbers, I'd suggest you go look for this The Billions page pale YouTube. Hapo nimewaplug tu, yeah, for free, for free. So if you have a kid na unataka kumfunza about numbers, you can check that. Lakini kwa sasa juu hatuna watoto wadogo leo, niko na vijana kutoka Badasa Mixed High School na pia Saku High School. So kama wewe ni parent na uko na kijana in either of the schools, lakini kuna mmoja wamesema tu walete tu kamrembo kamoja, which is okay, we are very okay with it. Tunazungumza leo kuhusu the effects of drugs among vijana na pia wazazi wetu. So tulikuwa tumemalizia na wewe, ulikuwa umetueleza kuhusu the effects of drugs on the parents na ukasema pia inaleta umaskini. Aya, can I ask what are the effects of drugs among the vijana? Sasa tukumbushe jina na uko shule gani?
Majina naitwa Umar Jawad kutoka shule ya Badasa Mixed.
Mhm. Mhm.
Kwanza kabisa tukianza,
Mhm.
ni nini inafanya vijana waingie katika kutumia mihadarati?
Aha.
Kwanza tunaona stress.
Mhm. Aha.
Stress, vijana wakipata stress sasa wana believe ukitumia madawa utapunguza stress, alafu once ujiingize kwa hizo kutumia madrugs utakuwa addicted.
Mhm. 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 Mhm.
So from that addiction unaona ni lazima uendelee kutumia, alafu kujisustain bado ukitumia drugs bado ni costly, alafu kuendelea kujisustain kutumia drugs unaamua kuengage, juu huna kazi, huna income, unaamua kuengage into crimes, unaingia uwizi, bado inasababisha crime kwa society.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. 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 Aha. So inafanya watu wanakuwa, you know when you're idle by day, you'll do anything. Ukiona mtu ako na simu poa pale tao na hauna kazi ama yani unaona tu "Ah, wacha tu nichukue," alafu later hiyo wakati kwanza uko high, when you are high, ile watu hawajuangi pia kenye wanafanya when they are high. So I agree with you, drugs inafanya pia vijana wanakuwa wanaingia into crime. Lakini hii stress ya vijana inatoka. Okay, unajua sasa hivi vijana wako na stress kwa sababu mostly si nyinyi. Nyinyi mko na stress ya nini? Exam. Yenye inaweza kuwa ni so kuna wale wenye wako nje, zile stress ambazo wao hupata ni mostly kwa sababu ya kazi, wamekosa makazi, hawana pesa. Kuna wale pia hizo drugs pia zimewaharibu to a point hawaendi kazini. Kuna wale wako kazini but hawaendi kazini kwa sababu hizo madawa za kulevya. So I agree with you. And now we go to Saku High School. Please tell us effects za drugs kwa wazazi wetu pia.
Ni mimi bado Solomon.
Mhm.
Mine is just to say, unajua wazazi wengi wakipata nini pesa wanasema leo mshahara imeingia, wacha tufike nini baa na tusakate rumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye utasikia jioni, si jioni, usiku amelala na mwanamke mwingine, akaleta kesho nini ugonjwa nyumbani.
Mhm. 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 Aha.
Bado utapata wazazi wamepata nini ugonjwa kama vile HIV. Na bado kitu kaa pombe ukikunywa inaleta shida ya tumbo.
Mhm. Mhm.
Bado inaleta ati wanasema kuna stress.
Mhm.
Due to stress wanaenda kunywa.
Mhm.
Mwishowe wanaenda nini kulazwa hospitali, pesa nyingi inaenda kupotea huko.
Mhm. Mhm. So I agree, infidelity pia, infidelity hiyo sasa wazazi wenye wanaenda wanatafuta watu wengine. Infidelity pia inafanya watu wanapata maugonjwa. I agree with you kabisa. And another effect of also drugs pia on the same issue, inamaanisha pia huo mzazi mwenye anaona mwisho wa mwezi umefika, my only option sasa ni kwenda kukunywa tu, atasahau familia yake. Even after that whole infidelity scenario, atasahau familia yake. Na naambia time inakimbia. So before we go on a break, before tupate taarifa za saa 4, please tuambie effects za drugs. And then sasa tutakuja kwenyu after tumetoka break. Tupatie effects za drugs among vijana.
Kwa majina naitwa Almas Mandara kutoka shule ya Badasa.
Mhm.
Mimi napenda kuadvise vijana wenzangu, kama kwanza wewe ni mwanafunzi na unasoma, unafaa kujua kitu mbili tofauti haziwezi endana.
Mhm. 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 Aha.
Dawa za kulevya na masomo haviwezi endana kabisa.
Mhm.
So, mwanafunzi ambaye anatumia dawa za kulevya akiwa shuleni, huwa matokeo yake huwa duni kabisa, kudunisha matokeo ya wanafunzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwanafunzi anapoanza kutumia hizo mihadarati, huwa mara nyingi kwa kawaida hatumii kwa darasa, kwa kile tunachoita addiction.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mara.
Lazima wanakuwa live. Sasa due to hiyo pollution, mwanafunzi atakuwa mara anasema anaonewa, lakini si hivyo. Mara nyingi ndio huwa anakosea, na hasa kwa hiyo anajiona anaonewa, hasomi, matokeo inaanza kurudi chini. Mwishowe anatoka na matokeo duni katika shule ya upili ama hata anaweza enda kwa akitoka kwa shule.
Dropouts.
Anaweza kuwa dropout.
Aha. I agree. So nilikuwa nataka kueleza pia wale wanasikiza. For now we are live on YouTube na X, on Facebook ni shida tu kidogo. So sasa tuko tu live on YouTube na Twitter yetu. Oh, X. I don't know why I keep saying Twitter. Nimezoea Twitter sana. X account yetu ni @Jangwani 106.3 FM. Alafu YouTube yetu ni Radio Jangwani 106.3 FM. Since naona ni saa 4, nataka tu tuende break and then tukirudi tunaanza na the two gentlemen sasa. Poleni, ni vile mko huku mwisho, alafu time imefika, lakini tuko na time na nyinyi bado. So tukirudi tunaendelea na nyinyi. Kama umefungulia radio sasa, karibu sana. Leo tunazungumza kuhusu the effects of drugs among vijana wetu na pia wazazi wetu. Na tunajua pia mihadarati zimeharibu mafamilia nyingi, imefanya pia mafamilia mingi wakaachana, wakakosana. Vijana wengi pia wamedrop out mashuleni kwa sababu ya hizi dawa za kulevya. And then pia wale vijana ambao wanatumia madawa za kulevya, you'll find that they're always rude. The word is they're always rude. Either ni vichwa ngumu, wakiambiwa wafanye kitu hawataki kufanya kitu, wakiambiwa wafanye hii hawataki. So we are going to still continue with that discussion. For now nataka tu tuende another ka short break, and then tukishapata taarifa zetu za saa 4 tunarudi tena na mjadala yetu.
Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, macho, sikio, pua, mdomo. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, macho, sikio, pua, mdomo. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, macho, sikio, pua, mdomo.
Is thank you.
Thank you?
You're welcome.
What? No, no, no. I didn't. I wasn't. Why would I ever
Okay. I see what's happening, yeah. You're face to face with greatness and it's strange. You don't even know how you feel. It's adorable. But it's nice to see that humans never change. Open your eyes, let's begin. Yes, it's really me, it's Maui. Breathe it in. I know it's a lot, the hair, the quad. When you're staring at a demigod, what can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky. Hey, it's okay, it's okay, you're welcome. I'm just an ordinary demigod. Hey, what has two thumbs that hold up the sky when you were waddling yay high? This guy. When the nights got cold, who stole you fire from down below? Look at him, yo! Oh, also I lasso the sun. You're welcome to stretch your days and bring you fun. Also I harness the breeze. You're welcome.
Radio Jangwani 106.3 FM, baragumu ya faraja.
Asa abuju, shika mtutu, nikutoe makutu, nichape ilale.
Ungependa kusikiliza kituo kinachokupa burudani tosha, kukuelimisha na kukupa habari kemkem zisizoegemea upande mmoja?
Tu sumu kwenye jambo la mtu tu kae mbali, mume wa mtu tu sumu.
Sio
Kisamburu na Kiborana.
Ilmaan karaa dalee maqaa jabaa heshima baibelu onariyan siyaamte.
Kila siku ya wiki. Usipitwe na mashamsham isiyokuwa na kifani. Radio Jangwani, ama kweli ndiyo baragumu ya faraja.
I like it the way you move, move. Move, move. Sisi ni wa maana, moyo wa maana, wa maana, moyo wa maana. Sisi ni wa maana.
Tegea kipindi cha Wimbi la Baraka kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 alasiri hadi saa 1 jioni. Ukiletewa na mpambe wako Grace Gumato. Ni kipindi kinachokupa baraka tele na kukuburudisha kwa nyimbo za Injili hapa Radio Jangwani 106.3 FM. Usikose kupokea mafunzo hayo ya kukuinua kiroho, hadithi za kukumutisha.
Kulikuwa na maji ambayo yalichemsha viazi, yalichemsha mayai na yakachemsha nini? Mbegu ya nini? Mbegu ya kahawa. Yote yaliitikia, yalipochemka yalikuwa namna tofauti. Viazi ambayo yalikuwa magumu yakakuwa laini, yai ambayo yalikuwa yangeanguka tu yavunjike, wakati inachemka pale ndani yanakuwa nini? Magumu. Yale mbegu ya kahawa ambayo ni ngumu, hata unashindwa hii ni nini jameni, lakini ukiweka kwa kikombe, kinapochemuka unaweka kwa kikombe, unakunywa, yani yanakupatia tabasamu katika uso wako.
Ndani ya kituo hiki ukipendacho.
Mimi nina Mungu na sina wasiwasi naye. Mwenzenu nina Baba na sina wasiwasi kamwe. Amenitoa chini akaniweka juu, akanitoa juu akaniweka juu sana. Nina Mungu na sina wasiwasi naye.
Una mtoto mdogo hapo nyumbani na unapenda burudani ya watoto?
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya baba, sasa ni saa 6.
Ungependa mtoto wako aelimike na kufahamu kinachoendelea katika ulimwengu wa watoto sawia na kufahamu nyimbo burudishi ya watoto?
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.
Basi jiunge na Ade aka Mzungu kwenye kipindi cha Jangwani Kids Show.
Alafu unataka kutuimbia? Aya.
Kila Jumamosi kuanzia saa 2 hadi saa 6 hapa Radio Jangwani ili upokee hadithi.
Hapo zamani za kale, katika ufalme wenye nguvu sana, palikuwa na mfanyibiashara kwa jina Gobi.
Mafunzo ya shuleni pamoja Na burudani la watoto.
Maimuna.
Ebu tuimbie tusikie.
Kwikwi, dia kulia, oh my God. Mami, chaki turu turu, mami chaki, daddy, chaki turu turu, daddy shark.
Radio Jangwani, baragumu ya faraja.
Radio Jangwani 106.3 FM.
Kila siku mambo mapya, mambo mapya.
Baragumu ya Faraja.
Jumatatu hadi Ijumaa.
Tuko ngangari na mijadala moto moto.
Radio Jangwani 106.3 FM, Marsabit na viunga vyake vinasikiliza.
Radio Jangwani, redio yetu. Radio Jangwani, redio yetu. Ukitaka habari moto moto, sikiza Radio Jangwani. Nyimbo mpya, habari za utendeti, sikiza Radio Jangwani.
Kaunti ya Marsabit, 106.3 FM, Radio Jangwani inasikilizwa.
Magurudumu ya basi huzunguka, zunguka, zunguka. Magurudumu ya basi huzunguka kote mjini. Magurudumu ya basi huzunguka, zunguka, zunguka. Magurudumu ya basi huzunguka kote mjini. Milango ya basi hufunguka, funguka, funguka. Milango ya basi hufunguka kote mjini. Milango ya basi hufunguka, funguka, funguka. Milango ya basi hufunguka kote mjini. Injini ya basi hu vroom, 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 vroom. Injini ya basi hu vroom, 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 kote mjini. Injini ya basi hu vroom, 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 vroom. Injini ya basi hu vroom, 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 kote mjini. Na honi ya basi hu beep, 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 beep. Na honi ya basi hu beep, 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 kote mjini. Honi ya basi hu beep, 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 beep. Na honi ya basi hu beep, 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 kote mjini.
The Wheels on the Bus, that is the Swahili version, and it's 10:12 p.m. AM. Oi, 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 poleni. AM. Yani hatujazoea kuona stima mpaka ni kama tuko usiku. Wale wametune in pia online, karibuni sana. We are live on YouTube and X also. Na leo kwa studio niko na vijana wangu kutoka Saku High School. Each time naangalia uniform, hata venye nani anasema ana confuse JB, hata mi inabidi niangalie uniform kwanza ndio nisi confuse. So niko na Saku High School kwa studio na pia Badasa High School, na leo tunazungumza kuhusu the effects of drugs among vijana na pia wazazi wetu. So there are two gentlemen na wao ndio tulikuwa tumefika sasa kwenyu. I want you Guys to tell us the effects of drugs na pia effects of drugs kwa vijana na pia kwa wazazi ni gani? So tunaweza anza na wewe.
Naitwa Gal Mdenge. Effects ni sasa wazazi wanapata, changamoto yenye wazazi wanapata, wanakula miraa. So wakikula hii miraa, wanasema miraa inapunguza stress.
Yes.
So wakisema miraa inapunguza stress, so wengine wanafunzi, kuna wanafunzi wengine wanasoma shule, watoto wa wazazi wengine. So hawa wanafunzi wakifukuzwa fee, hizo pesa zingine ni sasa siku hizi hata wamama na wababa wote wanatumia miraa.
Miraa, yes.
So miraa imekuwa common in our area here in Marsabit. So hawa watu sasa, wanafunzi wanarudishwa nyumbani na pesa zote yenye wanastahili kulipia watoto karo.
Yes.
So wazazi watakuwa wamekula hizo pesa. Na so hata wanafunzi wenyewe wanaathirika kukaa nyumbani. So wanafunzi wakikaa nyumbani na pesa zote ni wazazi wametumia. So miraa ndio imekuwa changamoto katika area yetu na katika hii mji ya Marsabit, na kufanya wazazi wasijiendeleze kwa maisha.
Yes, I agree. The one thing by the way nimekuja kuona, lakini watu walikuwa wanasema ndio cash crop ya huku, miraa. Miraa huku inatumiwa to a point, yani imekuwa ni normal. Yani imenormaliziwa mpaka down Kenya. Mi nimetoka down Kenya. Miraa kwetu inatumiwa, yes, but si kama venye Marsabit, tuseme tu ukweli. Marsabit pia miraa inauzwa anywhere. Like ukienda kwa mabarabara utapata tu watu wanauza miraa, kwa maduka pia, like siku hizi mpaka nimeona kuna maduka za specific, naona zimeandikwa Veve Zone, Veve Base, hizo such nini, ama yani kiosk. Like watu wanajua ile kiosk specifically, hiyo ni ya kuuza miraa. Now the person who is selling miraa, kenye inanifanyanga nakasirika kidogo ni mwenye anauzia hawa vijana miraa. Miraa tunajua vizuri sana inaharibu pia vijana, na vijana pia wanaitumia, especially hapa Marsabit, vijana wanatumia miraa ile serious. Yani mimi nisipochew miraa hiyo siku, there's a word they use. Si veve, kuna word ingine, nimesahau hiyo jina, kuna kajina fulani inatumiwangwa sana. Utapata handas. Hiyo ndio jina nilikuwa najaribu kukumbuka. Ni hiyo jina nimejaribu kukumbuka. Handas, unaenda kuongea na mtu unapata amefura, yani ako, and then ako in another zone. Unajaribu kuongea na yeye, unajaribu kureason na yeye. Sasa imagine huyo ni mzazi wa mtu. Huyo ni mzazi wa mtu, ako na watoto shuleni, ako na watoto saku. Ameambiwa mtoto wako amefukuzwa juu ya school fees. Amejaza handas kwa mdomo. School fees nitalipa. Pesa ngapi kwani? 10,000. Hiyo pesa kidogo sana. Mind you, hiyo 10,000 labda ameitumia kwenda kununua miraa. Na amenunulia marafiki wake miraa. So I think tunafaa tuache hiyo notion ya miraa it is okay. Yani ni kawaida, ati ni Marsabit, huku ni kawaida, that is okay. Na pia hiyo kuuza miraa, acha niseme ovyo ovyo. Huku yani inauzwa anywhere. Ukienda town, unapata kuna mtu hapa. Ukienda mahali kwingine, kuna line. It is okay. Watu wanasemanga pia it's their source of income. Hiyo ndio inasaidia pia familia zao kujikuza, inasaidia wazazi kulipa school fees. But mi hujiuliza wale ambao wanauzia watu miraa, at the end of the day, sawa, you've made your profit. Hata labda mwenye anauza hiyo miraa hatumii. Kuna wale pia wanauzanga hiyo miraa na hawatumii. Wao haja yao ni wapate tu profit na wajiendeleze, maisha yao iendelee. Lakini wao huangalia wale watu wameuziwa hizo drugs? That is always the question I ask. So kama wewe ni mzazi, I know saizi ni kugumu. I know watu wanatafuta pesa, but is miraa the only option that we have in Marsabit? Is miraa the only way out? Why can't we look for something else to do or to even better our kids instead of miraa? So that was on the side of the parents. I know also the youth pia wanatumianga miraa as well. So lakini what's another effect ya madawa za kulevya nao kwa vijana sasa? Tumetoka kwa ya wazazi, kwa vijana. Tukumbushe jina na form. I know you're in form 4.
Okay, thank you. My name is Zablon Mohammed. I'm a form 4 from Madasa Mixed Secondary School. So, as youths comprises of the students, those who have completed the universities.
Yes.
Yeah. Juu nime experience kukaa na wanafunzi, one of the most effects that I have seen is poor performance in academic. Because the concentration in the class is so low.
Most of students, those who are addicted, there is a term used in the science that is called hallucination. They hallucinate. So you could see someone sitting there in the class, looking at the teacher, is somewhere else.
but his mind
Another thing is increased criminal activities in the society.
Yes.
Most of those youths who use drugs don't have their own money. So they engage in criminal activities such as stealing, theft, stealing their parents' property to sell so that they can incur the money to buy drugs.
The drugs, yeah.
This cause violence in the society. There is mob justice, they are beaten off, taken to the court. And finally, as they are taken to court, venye tunajua vijana ndo wanafaa kuwa wameshikilia uchumi ya nchi zaidi.
Yes.
So tunapata wengi wakiwa wamejihusisha na matumizi ya mihadarati, yani, wenye wanafaa kuinua uchumi Wanaiangusha.
ndio wanaiangusha.
So tunapata hali ya uchumi inaendelea tu kudorora na mwishowe haitakuwa sawa.
And that's very true. We are actually the future. Hata nyinyi, you are the future. Actually, you guys are the future. Hata sisi we are the future, but nyinyi ndio tunategemea pia. Juu nyinyi ndio mko shule saa hii. So he's right, by the way. Most of pia hawa vijana ambao wanatumia drugs, if they don't have the money, what will they do? Wataenda waibe. If hawana hiyo resources za kwenda kununua hiyo bangi, hawana hiyo resources za kwenda kununua miraa, what will they do? Wataenda waibe mali ya wazazi. Unapata leo mzazi ako na TV smart sana, iko kwa nyumba, ameenda kazini, jioni akikuja TV haiko. Akiuliza vijana, "Ai, hata sisi hatujui. Hata sisi tumeingia tukapata haiko, na tunajua ni yeye amechukua. Ai, hata sisi kulikuwa na TV hapa." Hata unaweza pata anaanza kujishuku, yani ile kulikuwa na speaker hapa. Ai, mi hata sijui mum, hata sijui dad. Yet ameuza labda hiyo TV, maybe the TV cost ilikuwa inatoka 80K. Akaenda akauza na 10K kwa sababu anataka pesa ya haraka haraka. Ameambiwa bangi sijui bale, maybe labda, okay, sijui ni pesa ngapi. Maybe ameambiwa bangi ni like 5000. So anaona akitumia 5000 ako na stock maybe mpaka next week. So wacha niuze hiyo TV haraka haraka. So hiyo already wazazi wameenda hasara. Aya, wako shuleni pia the same, the hallucination thing is very true. Kuna wale unapata teacher anaongea, ako tu hapo, amesikiza mpaka ana nod kichwa. Yes, yes. Yes, teacher. Yes, yes, yes. Saa hizo akili yake tu iko London, anaangalia vile sasa, na nikipanda ndege nitaenda London? Hapana. Na nikienda na boat. Na sasa teacher anafunza, anaangalia yani vitu zingine hata they don't make sense. So I agree with you. So I'm coming back to you guys again. Maybe umefungulia radio sahi, it's 10:21. Saa 4 na dakika 21, na nataka tu kukumbusha wale ambao maybe wamefungulia radio sahi, niko na vijana kutoka Badasa Mixed High School na pia Saku High School. We are also live on our YouTube page na X page yetu. Facebook si tumetoka live kidogo, but now we are live on both ends. Na wale wametune in pia on our YouTube pages, karibuni sana and thank you for tuning in. So we come back to you. What are some of the effects as well of drugs kwa, unajua uniform yako sasa inanichanganyisha. He's the head boy, si ndio? Please say hi to our listeners and our people on Facebook. He's the head boy wa Saku. Utaenda utaangalia hii video later on in a few years, utakuwa unakumbuka ulikuja hapa. Please tukumbushe jina yako.
Okay, my name is Peter Ekalo. I'm from Saku High School.
Yes. Please give us another effect of drugs.
Actually, as my fellow students have already said, yes, people use drugs in various and complicated reasons. And if I come to parents, there's a very big reasons, the reason why parents use drugs. And they've already said it's about something to do with stress.
Yes.
Sometimes when you're in a family, and you know nowadays in Kenya, they're saying there's no true love. Nowadays they're saying so. So my point is that sometimes when you see couples who have been already married and then they break up, you know, it brings some kind of depression. It brings some kind of an anxiety. And then now this may lead somebody to drugs, some kind of a substance. Now the effect is,
It leads to depletion of family resources. They have said that we use students' school fees.
Yes.
It's something to do with family resource because my brother from Badasa yesterday, he already said that we can see the economy of Kenya is too low right now. And I myself, I can reinforce the statement by saying that it is too low to a distance that no one can ever, ever imagine that Kenya will come to the same state as we are in the last 5 years. Because as you can see now, our parents, I think everybody here have come to where people use miraa, people use cocaine, heroin, alcohol, and more so perhaps the drug that has been used to nowadays is this drug called cake. There's this kind of a drug called cake. It is black in color. I don't know if my students also, they understand it.
I don't.
Already they have seen it.
Tell us. Wait, I don't. Cake.
Okay. I've also heard it. I've never eaten it.
Oh.
But now it is used mainly by our parents, more so perhaps our dads.
Oh, okay.
Yeah. Youths also use it, but as far as my point is concerned, to do with parents, now I will do it to it alone. Yeah, parents use these drugs. They use it in excess way with thinking that it will only increase my body size.
Oh.
Forgetting that it can lead to impotence. It can lead to infertility in men. So we can see that drugs, this kind of a drug has got a lot of effect even than it is its own use, because people may use it in saying that this will increase my body size, this will make me look to be look like that inaonekana kama bazuu. Unaona sasa these things are not there. Because my brother said it's a hallucination. I myself it's hallucination in fact, because there is no way you can say that a drug can help me to increase my body size. Or you're killing yourself. It's like a poison. So to all parents who are listening to this channel, I know this is not good. Yeah.
Umefanya nikakuwa curious. I want to know what this cake is. Nisiende nika, I love cake. No, not that one you are talking about, but the normal one. So naweza enda maybe siku moja nimesema mko na keki, mtu aniambie ile ya gani? So I would love to know. Please tell us. Nyinyi ndio mmetuambia, me I've never heard of this cake.
Actually, when you go to pubs or clubs, they're available there.
here In Marsabit?
Not only in Marsabit, If I can say it's all over Kenya.
everywhere. Mi sina habari. But I'm going to Google. I'm going to Google this ndio next time, because I know I love cake so much. It's actually a drug.
Yeah.
Haya. So it is a made-up drug being composed of artificial chemicals. Its yellow color is achieved through the Mungu. Okay. Where? Okay. Thank you for please telling us. I didn't know about that. So, okay. Oh, okay. Okay, wacha nisiongelee sana. Itakuwa labda mimi ndio naieneza. Okay, so guys, you need to be very careful also when you're going outside. Mkienda kusema mnataka cake, kama mimi niseme nataka keki, na mimi nataka keki ile ya kawaida ya kukata keki tukule. So it's true. Wale wenye wanasema they want to eat cake ati ndio wapate nguvu, wapate the energy, wapate mwili, eh? That's a lie. That's a lie. Another lie I know that people say ni ya bangi, ati ukismoke bangi utapata appetite. There's that ka misconception, watu wanasemanga hivyo. Like if I smoke bangi leo, nitapata appetite, nitakula, nitanona. That's another misconception that people have actually wame misuse sana. So I want now to give the lady the opportunity to please tell us, I see tuko na time bado. Please tell us another effects of drugs on the youth now.
Effect of drugs on the youth, especially for girls. Si boys pekee huwa wanatumia drugs.
Yes.
Sasa wasichana, si kuna party, watu wanaenda party, unapata msichana amekunywa pombe, amelewa, hajielewi.
Yes.
Sasa as unatake hiyo alcohol, hujielewi, unachezewa na vijana huko ndani. That hiyo kitu ina lead early pregnancy, unapata pregnant. Ukiwa hujielewi, unaenda kuchezewa huko, wazazi wako hawajui uko wapi. Sasa unaenda huko, unaharibu maisha yako.
Yes.
Ukipata pregnant, si rahisi uende shule ukae na wanafunzi wenzako ukiwa na pregnant. Hata huwezi ukaconcentrate kwa class. Sasa wasichana wanaathirika na hiyo nini, early pregnancy na.
It's very true. Na pia wale wasichana pia they lead their other friends.
Yes.
Marafiki zako wanakuja wanakwambia, "Hey, tumeenda kuona Ade, ako na party, ako na birthday." Hiyo ndio
quote. Sasa rafiki yako akikunywa pombe na wewe uko hapa unakaa unaambiwa Hujaomoka nini.
Ehe, that's the word. Oh, kuomoka ndio word inatumiwa siku hizi. Ah, okay. So asipokunywa anakaa yeye ndio mshamba.
Yeah. Anakaa mshamba. Sa to avoid that, unaenda kukunywa, unajirisk sasa, unapata pregnant haraka.
That is a very good point, especially the ladies. Wale wasichana mnasikia, afadhali uitwe mshamba.
Yes.
Afadhali uitwe wewe ni haujachanuka, but it's better than you uende ukunywe hiyo pombe and then you engage yourself in activities hata maybe hata hakuwa anajua. Some get raped, they don't know. Kuna ule mwenye atakunywa alafu alale kabisa, they won't know what happened. The next thing anaamka, anapata hata hajui ako wapi, na labda hata wazazi wake hajui pia wako wapi. So that's true. To the ladies, at least there's a lady who's now representing you guys. To the ladies, in case mmeambiwa ati kuna outing mnaenda, be very careful na hizi outing zenye mnaenda, na pia the company that you also with, 'cause company pia ndio ina ruin morals zenyu. Kama mtu wako amekuja akakwambia ati wewe ni mshamba, you better be a mshamba than you getting a baby right now. Saizi mko age 13, 14, si ndio? Mko hiyo age? Oh, sorry. Aya, sorry, sorry. Sorry, mko age? Sorry. I am so sorry. I thought, okay, sawa. Now I was trying to give an example. Maybe mtu ako 13, 14, and I end up getting pregnant. Oh, kumbe, okay. You're not kids. Okay, ni hata kama mko under 18. Okay, mko sahi. So sorry ni, poleni sana. So maybe to the people who are tuning in, if you'd love to be part of the conversation, unaweza tupigia simu. Namba yangu ya simu ni 0717 516031. Nimewaeleza niko na vijana kutoka Badasa Mixed High School na pia Saku High School, na leo tunazungumza kuhusu the effects of drugs on the youth and also the wazazi wetu. Like, wazazi wetu pia wanatumia drugs. We've seen what drugs do to them. Tunaonanga pia venye drugs zimeharibu mafamilia mingi sana. So leo tunazungumza kuhusu the effects of drugs, both on the youth and also the parents. So I want us to go to our youngest. Wewe ndio mtoto wetu, how old are you?
14.
Ah, oh, kwa hivyo I was not that badly off. Sawa. Please tuambie another effects of drugs now to the parents, ndio? Uko side ya parents. Tupatie effect ingine ya drugs kwa wazazi.
Inaleta vifo katika jamii. Saa watoto wanabaki maskini, sasa hawana baba ama mama.
To the ones that wanatumia sana.
Kama alcohol. Inaweza cause cancer, liver cirrhosis.
Yes. So inafanya watoto wanaachwa kuwa mayatima pia. I agree with that also. Kuna wale wazazi ambao wakitumia hizi drugs, they end up being sick. Na sasa unajua pia responsibility ya watoto kujilea, that's another responsibility pia. Hakuna mtoto anataka kujilea, tuseme tu ukweli. No one wants to take care of themselves, especially when they are young. Ukifika 18, at least hapo unaweza jaribu ujiangalie peke yako. But now when you are below 18, and then maybe your parent dies, all because ya drugs, inaweza umiza kijana sana, hata apate stress in future, akuwe na depression pia in future, hata yeye mwenyewe sasa aingie kwa hizo drugs kwa sababu hiyo depression ako nayo. So that's true, that's true. Now before we go on, there's a lady called Amina Salo. Amesema, "I like how the participants argue their points, especially Badasa Mixed students. Congrats to the both sides." That is Amina Salo. Amesema anapendelea, na translate, anapendelea jinsi ambavyo kuparticipate na Kiswahili ni nini? Kushiriki. Ah, yes, I knew that. Sikia, nilikuwa najua ni kushiriki. So please, hebu tueleze another effect of drugs now to the students as well, ama the youth, wacha niseme to the youth.
Effect of drugs to the youth causes false bravery and false confidence. Sasa wakati umevuta bangi, unajiona uko high, uko strong. Wengine hata wanasema wakivuta bangi, tunaambiana nini na watu wenye wanatembea na miguu miwili? In that state sasa wanajiona hata ni kama wanatembea na miguu zaidi ya miwili. Sasa wanajiona brave sana. Wanaenda kukosana na watu. Sometimes wanapigwa, wana cause vita, wanaumia. They end up in court and being jailed. Yeah.
It's true. Kuna wale pia wanaonanga wao wanaweza hata ua simba akuwe live, wanaona, "Ai, hii ni simba, hii kitu ndogo hivi tu, hii naweza imaliza tu sahii." Now when they are high, and then akuliwe na simba.
We have lost already one person, all because alikuwa anaona ako na, yeye ndio bazuu. That was the word. Yeye ndio bazuu. So that's another point. Yes, inakupatia imaginary strength. You are Tarzan. Wewe ndio, and then wewe ndio unaenda ukichapa sasa kila mtu kwa barabara. Juu wewe ndio kusema. That's true, that's true, that's true. Especially to the, I think hata wazazi pia. Kuna wale wazazi pia wanaonanga pia wao hakuna kitu mnaweza tuambia, pia mimi naweza beba familia hii yenyu yote. Naweza ng'oa hii nyumba yote na niibebe. Okay, so now let's go to you. Please tell us another effect of drugs now to the parents.
Yes. Yangu naanza na nini? Miraa. Kuna wazazi wengine wanatumia miraa.
Yes.
Hii ni sasa real story. Kuna mzee mwingine usiku alikula miraa. Akaenda nini? Akaenda zake. Akatoka, for example, Marsabit akafika London. Yeye ndiye nini, mzee kijana. Anajiita bazu venye nani amesema. Hawezi. Saa ikafika nini, saa 6 usiku hivi, akaenda choo. Anadhani choo yenyewe ni nyumba. Akatoa viatu kumbele, akaingia nini? Akaingia choo. Baada ya kumaliza nini haja yake, akarudi nyumbani, amesahau nini? Ile viatu yake.
Oh, yeah.
Si unaona?
Yes.
Baadaye ikafika asubuhi, saa ameamka na nini? Hangover. Ameamka na hangover. Sura nini imefura. Akaanza kuchapa nini? Watoto, wazaa, nini, bibi yake.
Yes.
Mwishowe nini, ikapatikana kiatu iko mbele ya choo.
Yes.
Kumbe yeye hana habari. Usiku alikuwa nini? Akiwa anaona tu mambo zake.
Yes.
Na pia tukirudi kwa bangi, kuna wazazi wengine wakivuta bangi wanajiita wao ndio familia wa kina nani, Bob Marley. Wakina Bob Marley.
Yes.
Wao ndio bazuu. Yes.
Aha. Hey, okay, that's a sad story. 'Cause natry kuimagine, unajua huo mtu ukimwambia, "Ni ukweli uliacha kiatu yako pale choo?" "Ai, haikuwa mimi." Wanaamkanga nao when they are sober wako, "Ah, no, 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 that was not me." So it's true, inafanya pia hallucination. Nani alimention hallucination? Inafanya unaona pia, sasa choo, unalala, okay, that was very embarrassing. Ningekuwa for me, ningecheka yangu yote. But singecheka akichapa watoto wake. That would have been bad. 'Cause when you're not in your right state, hata unaweza ua mtoto ukisema amekukosea, na labda ni hiyo highness yako inafanya unaona. And then when you come back to your senses, I know people regret. Kuna wale najua wakifanyanga hizi vitu wanakaanga chini wanasema, "Aki sasa mbona nilichapa huu mtoto? Mbona nilichapa huu mama nyumbani?" So that's true as well. So please, tuambie now from Badasa. Wacha kwanza ni mention uniform zao. Ukiangalia hata kwa cameras, uniform zao zinafanana, the sweaters only, but the, what are they called? Shirts. Ndio sasa different. So now I know this is Badasa because of the shirt. So please tuambie another effect ya drugs among now the youth.
Yeah, thank you. My name is Admasi Andari. Na kwanza hiyo mihadarati ukitumia sana, kama bangi.
Yes.
Bangi ukiitumia sana, unakuwa tu unazoea, na kuna kitu inaitwa tu, ni kama tu hallucination.
Yes.
Lakini unakuwa na false accusation. Unaona tu labda watu wenye wamekuzingira tu hivi, hawa watu wanafanya tu shughuli zao. Lakini wewe kwa ajili ile mihadarati imekuharibu akili, especially bangi, unaona kama hawa watu wanapanga njama ama strategy ya kukuangamiza, ama unaanza kushuku. Unasema, "Hawa watu wananipangia hawa." Unaona? Alafu unaanza kusema, unaanza kushuku. Na kwanza nilikuwa na friend mwingine hapo in my previous school, ilikuwa boarding. Ilikuwa usiku. Na yule jamaa sasa alikuwa ametoka usiku, amechapa yake. Tulikuwa kwa bed tu hivyo tunalala. Jamaa akaanza kupiga nduru. Tukakuja wote, jamaa tukamuuliza nini? Anasema anashikwa, kwani hamuoni? Tunatafuta hatupati. Alitoka tu akatoroka, akatoka kwa nini? Alitoka tu na fence direct. In my previous school tulikuwa boarding. Juu tu hiyo ilimharibu akili, akaanza kuwa, yani, ikamfanya achizike tu kiasi, akakuwa mad. Akashindwa kuendelea na masomo. Ikamnini hivyo hivyo.
So hata sahii amedrop out bado?
Bado, bado.
We? At least umesikia kuna example. Now we have, you guys now have a good example from someone. Yeah, amejionea, amewitness one of his friends, ama mtu maybe walikuwa wanasoma na yeye. And this is a question, na msinidanganye. Zinaingiangaje shule?
Na huwa unajua sometimes kuna peddlers kwa shule, ama wengine nasikianga tu kuna cases wengine wana intrude tu kwa fences hapo usiku.
Oh, by the way.
Yeah.
Ah, okay. Sawa, nilikuwa nasema hivyo ndio niambie walimu wenyu. Ndio sasa walimu mtaangalia nyuma ya fence leo mkienda. That's why nimeuliza. Wamesema nyuma ya fences huko ndio zinaekangwa. Haya, sawa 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 sawa. Lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Ah, sawa. Lazima mtajitetea. Semeni tu kweli, hamfanyangi hivyo, si ndio? Ah, good, good, good. I love that you are representing your other fellows vizuri. So please, tukimalizia, naona muda pia unaendelea. Please tell us another effect of drugs now to the parents. Yes.
So thank you.
Msongeshe tu mic side ya, yes.
So nime experience. So hii drugs, especially bhangs, not only the youths who are taking, also the parents who are taking these drugs. So kuna mwenye nilimuona, ilikuwa last holiday. Hii holiday tumepita hii ya second term. So alikuwa anatumia hii mihadarati, hii bhang. So alikuvuta hii kitu na tena alikuwa anajiongeza kunywa pombe. So alikuwa anajaribu kuua mamake. So hii kitu inaleta crime. Yaani inafanya mtu akuwe na, yaani mzazi aweze kuteka nyara familia yake. So alikuwa anataka kuua mamake. So na huyu mtu akiwa normal, kama hatakuwa ametumia hii drugs, anakuanga mtu mzuri. Lakini sasa kwa sababu ya kutumia hii drugs, so akaona aumize, yaani auwe tu, yaani yeye anaonyeshwa tu kifo. Sasa bangi, I've never taken that, but in my own. So ukivuta bangi, huwa ni kama unaonyeshwa tu damu.
You just want to do something evil.
Yeah, just something that cannot please. So huyu alikuwa anajaribu kuchapa wazazi wake. So alikuwa anataka kumuua. So huyo mzazi yake akatoroka, akaingia kwa nyumba ingine. So si tulikuwa tunakuja, si tulikuwa wanaume watatu. Tulikuwa tunakuja tu, tulikuwa tunapita tu njia. So tukaona huyu mzazi wa huyu mtu anapiga nyumba yenyewe na mawe. Na hadi akang'oa mlango. So tukakuja tukauliza nini mbaya. Na hiyo sio nyumba yao. Na ni nyumba yenyewe. Na huyo mzee wa hiyo nyumba yuko hapo. So tukamtoa hapo. Akasema yeye anataka, yeye leo anaonyeshwa damu.
Of anyone.
So hata akachukua mawe, akaturushia rushia. So sisi tukasema, "Huyu jamaa tumshike," tukamshika. Tukamshika, tukampeleka nyumbani. So tena after a few minutes, then akarudi. So mzazi wake ako tu hapo. Na amevunja mlango wenyewe. And then sasa sisi tukaachana na hao watu, tukaenda zetu. Tukamwachana na yeye, tukaenda zetu. So si tena kurudi hiyo area, tunaona jamaa amepigwa vibaya sana. Sababu sasa alikuwa anatusi mamake matusi ingine mbaya mbaya. So hii kitu inaleta crime. Inaleta crime. Crime. Na inafanya watu, yaani mtu asionekane akiwa muhimu katika jamii. So inafanya mtu arejectiwe na jamii. Jamii sasa wataweza kureject. Kama unatumia hii mihadarati. So huyo mtu vile sasa amechapwa, akanyoroshwa, akafungwa mguu na mkono. Sasa akaekwa siku 2 akiwa amefungwa. The following day, vile aliamka, alienda, alitoroka, hajapatikana area.
To date?
Yeah, I don't know if He's back or not.
Alipatikana? Oh, okay, okay.
So mimi nilirudi shule.
Ah, okay, okay, okay.
yeah, I've never asked that if he is back. So alitoroka. Na sasa, na hata before ajaribu mamake, alikuwa na conflicts na bibi yake. So hii kitu, ningependa kuhimiza wazee waache kutumia mihadarati. Ndio wakuje kuonekana kuwa watu muhimu katika jamii.
True, true.
I love that mnatupatia examples. Hiyo ndio inanifurahisha. Yani you've seen it. Mmeiona second hand. Yani you've seen it kabisa venye hizi vitu zinaharibu watu. So it's good that they have also given us good examples. Naona pia time inakimbia. Nataka sasa tumalizie na our gentleman. Before I introduce your teachers, please tell us now the last effects of drugs. Ama kuna mtu mwingine pia angetaka kuadd? Sitaki nikuwe nimefungia mtu juu time imekimbia. Is there someone, before I give him an opportunity, kuna mtu ako na point hajaisema? Oh, okay, sawa. We'll come back to you basi. Please tell us another effect.
Okay, my name is Zablon Mohammed. Another effect of drugs on the youth is the congestion of the rehabilitation centers.
Oh.
Rehabilitation centers are there to correct those who have long-term effects of drugs and those of unsound mind. So there's a friend of mine, not even a friend, let me say an enemy. Kuna watu walikuwa kwa matanga, walikuwa wanalia, wanangojea mwili ifike wamzike. Sasa yeye baada ya kuvuta shashi yake anauliza kama bibi harusi amefika. So you may think that person is of unsound mind, yet he is a drug abuser. So this is a false misinterpretation. Mtu anatumia mihadarati lakini si mwenda wazimu. Sasa mzazi anaweza dhani yeye ni mwenda wazimu, ampeleke, mfano ampeleke Mathare. Sasa hiyo ni kazi ya bure.
True, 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 true.
Alafu ingine, there is increase in street life.
Oh yeah.
Yeah. Those children who use the drugs and they are chased from home. They have nowhere to stay, but they went on begging at the street, and that become their home. Another effect is some drugs, especially alcohol, increases sexual desires among the youths. Some of them have the aim at testing their manhood, if they are fertile or not. So they engage in early premarital sex. This, according to Christianity and also Islamic, sex before marriage is a sin.
Yes.
That is sinning before God. And also they lead to early pregnancies and drop out of schools. So, because if one, tuseme mwanaume mvulana amempachika mimba msichana, sio msichana pekee ataathirika, msichana atatoka kwa shule, maybe alee, aavye mimba ama aamue kulea hiyo mimba. Alafu mvulana naye hatabaki kwa shule, atalazimika kuacha shule ndio atafute kazi aikimu mahitaji ya
Ya mtoto. Yes.
Yeah.
I agree. Thank you so much for that. Hey, makofi kwa nyinyi wote, by the way. You've done a good job. You've done a good job. So there's someone who said they have another point. Sikuwa nataka tumalize kama sijampatia opportunity. I see it's 10:46 a.m. So unaweza tupatia, you had another point, si ndio? Yes, hebu please tuambie.
My name is Omar Jamal. The last point is that detachment from the reality. Unapata ukivuta bangi ama ukunywa pombe, you are detached from the reality. Na nikiwapea example moja, huyu sasa sitamuita hata rafiki.
Pia ni enemy.
Tena hata sitamuita enemy, anaweza badilika hapo mbeleni akuwe mtu muhimu kwa jamii.
Ah, okay.
Huyu jamaa alivuta bangi, ilikuwa jioni. Alivuta bangi, jamaa akaenda kulala. Sasa ile bangi ikaanza kumwasha akili. Jamaa akiwa kwa nyumba, akilala, kitanda haimtoshi. Anaona miguu imemwagika kwa kitanda, kitanda iko kidogo, na ako tu comfortable amelala. Na tena akiwa kwa nyumba, jamaa anaanza kuona stars na ako kwa nyumba.
Sasa hiyo yote na hallucination.
Hallucination.
Na alafu amekuwa detached from the reality.
Ah, yes.
Ako kwa world yake. Anaona stars akiwa kwa nyumba. Na tena bado hiyo ni effect ingine ya drugs.
Ah, that's true, that's true. Hiyo hallucination is actually a very bad thing. Wewe utaona sahi it's in the morning, unapata mtu anasema, si kama mimi nilisema PM ile wakati ingine, but unapata mtu anasema, "Ah, we si asubuhi, ni usiku, kwani hamuoni jua? Si ndio ile, I mean, ndio ile moon pale, si ndio zile stars?" So that hallucination is actually very bad. Unaweza pata huo mtu kabisa hivyo ndio atakuwa anaona, afu ile wakati ako sober ukimwambia the same thing anasema, "Hapana, hiyo haikuwa mimi, hiyo ilikuwa mtu mwingine. That was not me, that was not me, that was another person." So I agree with you, it brings that hallucination as well. So, and also being detached from the real life, kwa hii maisha yenye tunaishi. So that's true. I don't want to fungia, sitaki kufungia mtu yoyote before tumalizie. Kuna mtu anaweza kuwa ako na point ingine anataka kuongezea?
Unajua ni venye tu haujaambiwa na haujajua. Hapa ndani ya studio sasa mko na rapper.
Ah, okay. Kwa hivyo, rapper ni mgani? Tumpatie opportunity.
Mimi mwenyewe.
So we have a rapper in the studio. Is there maybe a journalist, someone who wants to be a journalist?
Yeah, we have journalism group. It's a journalist club.
Are you also in the journalism club? Nikupatie news utusomee? No, sikupatia leo, nakupatia just an example tu. Ah, unaweza msaidia? Sawa. So I look for a nini for you. Before our nani, our rapper atutengenezee nini yake. Let me just look for a script for one of you. Mr. Rapper, umetuletea, umetupangia nini?
Nini, rapping kuhusu tu effect ya drugs.
Please, that is what we want. That is, Aha.
society.
The mic is yours. Karibu. Eh?
Wait.
Oh, okay, sawa, sawa. So in the meantime basi, kuna mtu anaweza tusomea taarifa moja. Oh, hata ndio huyu. So, utamsaidia?
Yeah, I can help.
So what you'll do, uta pretend you are a staff member wa hapa Radio Jangwani. So utatuambia tu karibuni sana. Na wenye wanasikiza, si taarifa, hii tu ni taarifa practical because it's not even 11 o'clock. Na hizi ni taarifa za kitambo pia. So utatuambia tu unaitwa nani na wewe si msikilizaji, sasa wewe ni mtangazaji. So tusomee venye unasikianga kwa news zikisomwa. Let me just give you a preview of how we do it. Nitakuwekea mpaka inaitangwa aje, jingle ya news. Ndio ikae sasa ni ukweli, ni ukweli, tunasomewa news za ukweli. Haya, sawa.
Haya, asanteni sana watazamaji na wasikilizaji. Hapa kwenye studio unapata Ekalo Maxwell katika Radio Jangwani, kuangazia katika mazingira ya Adano. Napata ya kuwa Wizara ya Mazingira ni Misitu imethibitisha kutimuliwa kwa maafisa 23 wanaohusishwa na visa vya ufisadi. Kwenye kikao na wanahabari mapema leo, Waziri Soipan Tuya ametangaza kufutiwa kazi kwa maafisa hao wanaoshutumiwa kushirikiana na watu wanaoharibu mazingira. Kadhalika, Tuya amedokeza kwamba serikali inalenga kupanda zaidi ya miche 300 katika msimu huu wa mvua. Katika LGBTQ debate Adano.
Hiyo endelea tu.
Aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amesema mapenzi ya jinsia moja ni kinyume cha mafundisho ya dini. Kimaiyo aidha amekashifu uamuzi wa mahakama ya upeo wa kuidhinisha usajili wa muungano wa LGBTQ. Kauli hiyo imesitishwa na wazee wa jamii ya Wanakalenjin ambao wanasema uamuzi huo unakiuka maadili ya jamii za Kiafrika. Zaidi ya bunduki 60 zimerejeshwa katika operesheni ya kiusalama ambayo inaendelezwa na maafisa wa usalama maeneo ya mipakani ya kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti ya jirani ikiwemo Turkana, Elgeyo Marakwet na Baringo. Ikizungumza katika mkutano wa amani ambao uliwaleta pamoja wakazi wa eneo la Turkwel na maafisa wa usalama, kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Peter Katam aidha amesema kwamba zaidi ya risasi 1,000 zimepatikana, huku akitoa mataka ya wiki moja kwa wakazi ambao bado wanamiliki silaha hizo.
Sasa umemalizia, sasa unamalizia, sasa tuambie unaitwa nani?
Asante sana wasikilizaji na watazamaji. Jina langu Ekalo Maxwell Peter. Radio station yetu ni Radio Jangwani 106.3 FM.
Ah, wow, makofi. Yeah, that was very nice. That was very nice. That was very good. Imefanya mpaka nika feel he's one of us, like ni mmoja wetu. Ay, that was very, very okay. Unataka kutusomea pia? Ah, okay, sawa basi. Nimeona your nini, your gadgets are now ready. Sasa nikuwekee beats ama nifanye nini? Ama utaifanya wewe peke yako?
Weka beat.
Ya wimbo kama gani?
Drill, yes.
Drill ya Kenya, unajua siku hizi kuna drill nyingi sana. So let me see, let me see. Nikuweke drill.
Ama kwanza nikuonyeshe stanza za kwanza, uone beat gani ndio ina.
Hebu cheza kama wewe.
Mimi nafahamika kama Blue Coin SG, mtoto wa KG. Mada yake ni Say No to Drugs. Na inaenda hivi. Usiku na mchana tunapata habari kuhusu accident. Usiulize sababu, hope unajua ni kwa nini. Dereva ni lazima achukue kitu yake na kujiweka hapa. Haijafika hata 5 kilomita, habari imetokea that gari limepata accident na watu kuangamia. Kwa club ni kama kawaida, watu kuvunjana glass, na bado kwa koti jaji ni lazima amue kesi kuhusu drugs. Eti huyu amerape dem na huyu kuvunja gate. Niulize, this thing inasaidia nini? Inaharibu Kenya na kuturudisha nyuma. Mwenye macho haambiwi tazama. Naomba sana Kenya kesho tusipate lawama.
Eish, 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 makofi, makofi. I'm trying to see ni gani itaingiana nayo. Sijui kama hii beat itaingiana nayo. Let me just try. Ni beats tu. Mnasikia? Oh, sorry. Haya, sasa anza.
Yo, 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 ni mimi Blue Coin SG, mtoto wa KG. Usiku na mchana tunapata habari kuhusu accident. Usiulize sababu, hope unajua ni kwa nini. Dereva ni lazima achukue kitu yake na kujiweka hapa. Haijafika hata 5 kilomita, habari imetokea that gari limepata accident na watu ni kuangamia. Kwa club ni kama kawaida, watu kuvunjana glass, na bado kwa koti jaji ni lazima amue kesi kuhusu drugs. Eti huyu amerape dem na huyu kuvunja gate. Niulize, this thing inasaidia nini? Inaharibu Kenya na kuturudisha nyuma. Mwenye macho haambiwi tazama. Naomba sana Kenya kesho tusipate lawama. Usiseme that nimeacha mengi, naomba ukae ready na kunisikiliza mimi. Mke amekosa mume, watoto kukosa baba na mama. Dropout kwa shule imezidi sana, ni kama kawaida watoto kutoroka shule. Hizi madawa zimeharibu wengi akili na kuongeza namba ya wazimu na kujaza Mathare. Wanapata treatment. Hautasikia mtu akikwambia drugs iko na benefit, na bado mlevi kumuuliza 50 ya kununua chakula hautapata kwake, na baadaye utampata akilala kando ya rodi kana kwamba analala juu ya 6x6. Mwenye macho haambiwi tazama. Naomba sana Kenya kesho tusipate lawama.
Eish, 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 eish. You know, mimi ndio nasikia 'cause mimi ndio niko na beats. So inaingiana na beats zake venye anaenda. I'm sorry, ni vile nyinyi hazitoshi, nilikuwa nataka msikize nyinyi wote. But imeendanisha vizuri sana. I hope tumecapture hiyo. Utaisikiza tena after we are done. Oh, that was very nice. Please usikalie talanta. Yes, hiyo ni talanta, unaweza ikuza, iko na pesa. Unajua kuna watu wanasemanga, "Wachana na hiyo story, haina pesa." It can help you. So that was very good. Now I want to give this opportunity to your teachers, wale ambao waliwaleta. So I think mnaweza wasaidia na just two. Yes, yes. Karibuni sana walimu wetu. Thank you. Yes. So please, wacha nianze tu na ladies first. Please tuambie unaitwa nani na pia una represent shule gani? Oh, wait, sorry, chunga, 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 chunga. Sawa.
Naam, kwa jina ni Stella Mbuba. Pale shuleni wananiita Bi Mugambi. Mimi ni mwalimu wa somo la dini na Kiswahili kutoka shule ya upili ya Saku.
Karibu sana.
Asante.
And pia I know kuna wale wako walikuwa wana represent mambo ya effects of drugs to, I mean, on the, wanaitwaje? On the parents. So I think unaweza gusia tu kidogo hiyo effect kwa wazazi wetu pia. Naam. Yes.
Labda kwa muhtasari, nipate kusema yale ambayo tayari yameletwa hapa na wanafunzi wa shule ya Saku kuhusu athari za mihadarati kwa wazazi. Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yes. Na mtoto anapobebwa hutazama kisogo cha ninaye. Kwa hivyo watoto wengi, hata vile tumeambiwa na wanafunzi wa Badasa kuwa vijana wanatumia mihadarati, hawa vijana wameiga kutoka kwa wazazi wetu. Kwa hivyo ningependa siku ya leo kuwahimiza wazazi ambao wale wamepata kusikiza hiki kipindi katika Radio Jangwani, tuache kutumia mihadarati. Yes. Tumesikia athari zake kuwa mihadarati inaleta vifo, ugomvi, ndoa inapata doa. Tunapata pia kuna kule kutumia pesa ambazo ungetumia pale shuleni, labda kumlipia mwanafunzi wako au mtoto wako karo, unazitumia kununua hii mihadarati. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza siku ya leo wazazi, tafadhali, Wale ambao tunatumia mihadarati tukome. Yes. Wale ambao hatujaanza kutumia tusitumie. Na vivyo hivyo tutapata hata kukuza uchumi wetu kama tulivyoambiwa na vijana hapa studio siku ya leo. Asante sana.
Asante pia. Makofi kwa teacher, makofi kwa teacher as well. Haya, karibu pia mwalimu Mike. Yes.
Yeah, kwa majina ninaitwa Dase Mengistu kutoka shule ya upili ya Badasa. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na CRE. Vile vile imesadifu kwamba mwenzangu pia anafundisha masomo yale yale mawili.
Yes. A coincidence. Nilikuwa nataka pia wao unaweza guzia, wao walikuwa wanaguzia the effects of drugs on the parents. So I think pia unaweza patia wale vijana pia wanasikiza redio mawaidha kidogo about hizi madawa za kulevya.
Yeah, madhara ya dawa za kulevya ni nyingi sana. Hazihesabiki. Ni nyingi. Tungalikuwa na muda zaidi ningeliangazia mengi sana. Lakini kwa sababu ya uhaba wa muda, ningependa kusema kwamba dawa za kulevya zinaathiri akili ya vijana. Kwanza inakuwa na athari kwenye akili za vijana, kwenye masomo yao, maisha yao na uhusiano wao na watu katika jamii. Kwa hivyo ningelipenda kuwaonya vijana waepukane na dawa za kulevya, washughulikie masomo yao na washughulikie mambo ambayo ni muhimu katika maisha yao. Wajitenge kabisa na dawa za kulevya na pia wajitenge na kile ambacho kinaitwa peer pressure. Wasijiambukize utumizi huu wa dawa za kulevya.
Oh, asante sana mwalimu. Makofi pia kwa mwalimu wetu pia. Yes, and before tutoke pia, sasa sijui kama nitakufukuza ukuje hii upande ingine ama uko sawa hapo cameraman? Sawa, tuko na mgeni mwingine. We si mgeni by the way. Huyu si mgeni. Ambaye nasema si mgeni ni Mr. Ochieng. We started this initiative na wewe ya kuleta vijana kwa studio ndio tuweze kuongea zaidi kuhusu drug abuse. Na so far imekuwa successful. 'Cause ile feedback nimekuwa nikipata huko nje, watu siku hizi nasikia wanakuitanga ule Ochieng mwenye hukuja kwa studio wakati wa vijana, hivyo ndio watu wanakuita, like watu wamekujua. I want to actually say thank you for the good work that you're doing. Nimeona pia vile umewasaidia vijana huku shule, wenye wako shule na pia wenye wako nje. This spreading awareness, it's actually a good thing. So nataka kujiintroduce tu, hata sita kuintroduce, wao watu wanakujua. But karibu sana Mr. Ochieng. Na leo umeona vipi vijana wetu wamekuwa vipi leo?
Kwanza nashukuru Mungu kwa maana yeye ndio mwenye uhai.
Yes.
Na yeye ametushikilia na yeye ana mpangilio wa maisha yetu.
Yes.
Ya pili, ningependa kushukuru wakuu wa elimu kutoka director. Kupata watoto ni lazima uongee na director.
Yes.
Kwa maana director ndiye rais wa watoto katika taifa. Ya tatu, ningependa kushukuru county commissioner, walimu wakuu. Hata ukipata mwalimu amejitolea kuacha kazi yake, kwa maana Monday to Friday yuko busy na wanafunzi.
Yes.
Unapata mwalimu anapata kufanya cleaning ya nyumba ama afanye budget ya wiki tena, lakini unampata amekuja kwa studio kusaidia watoto. Tunasema asante, na yote ni shukurani kwa Mungu.
Yes.
Kuna pombe ambayo ulikuwa unaulizana ambayo inaitwa
Oh, ni pombe ama ni Oh.
Hiyo ni pombe. Ni pombe ambayo inauzwa, inasupplyiwa kutumia container kama gas. And is the most cheapest kwa hii biashara za pombe.
We.
Kikombe kimoja kinauzwa 50. Na ni ukweli vile mwanafunzi amesema. Hiyo pombe, wamama wanainyonya vibaya.
Ala.
Sitaki kuita location ambayo wamama wanainyonya zaidi, kwa maana tunazijua. Kaunti yetu ya Marsabit pia wa vijana wameingia katika pombe hiyo, na imekuwa ni changamoto kwetu sana kama watu wa NACADA, hasa katika kaunti ya Marsabit.
Yes.
Pombe hilo inauzwa kwa bei nafuu.
Oh.
Na mkazi wa Marsabit ambaye amejipotosha kwa ulevi, anapofanya kibarua kidogo tu anakimbilia pale kwa 50. Sasa imetoka kwa shilingi 10 inaitwa 50-50. Kwa kibarua wanasema shantam. Sasa unakuta mtu anakuambia nipatie shantam.
Oh.
Sio ya kwenda kutafuta chakula kumlea mtoto, ila kupata kuingia kwenye wine and spirit, wapate kukunywa hiyo pombe. Hiyo pombe imeangamiza, na ningependa sana kuomba, kwa maana hii ni kilio cha pili kutoka kwa watoto wa shule. Hii ken itafanywa nini? Hii ken imekuwa ni kama bangi katika kaunti yetu, kwa maana inaangamiza watoto wadogo kuliko wazee. Wazee wanatumia Tusker, Guinness, haya very expensive.
Hizi bei kali.
Yeah. Huyu mwanafunzi ama huyu kijana yuko kwenye mtaa, hana fedha.
Yes.
Ana fedha ambayo Ochieng anaweza kumpa kama rafiki shilingi 50 hiyo, anaenda kukunywa hiyo pombe. Na ni the most effect one ukifuata nyuma yake. Kwa maana inaangamiza uzazi ingali bado mchanga. Hiyo sio Tusker.
Ya pili wamesema pombe inasaidia kunona. Uongo. Pombe haisaidii kunona, bali inasaidia kuchimba kaburi. Unajichimbia kaburi mwenyewe, utanona kwenye kaburi, kwa maana aliyeoza atafura kule kaburini. Ni ukweli, inasaidia kunona kwa kule kaburini. Hiyo ndio kitu ambayo ningependa kuwapa watoto, na mkuwe na moyo. Msonge mbele. Unajua inasemekana mkono huu wa kushoto unaosha mkono wa kulia, na mkono wa kulia huosha mkono wa kushoto. Nyinyi kama wanafunzi ambao mmejua changamoto na mmefika kwenye studio hii, tafadhali be a missionary. Ebu okoa mmoja wako. Unajua inasemekana kuna hii movie ambayo sisi vijana tunapenda kuangalia. Huyo Mkorea anasemanga DJ Afro. Anasema taifa inaanza kujengwa na mtu mmoja. Wewe mmoja jenga, huyo mmoja mwingine, yule mwingine mmoja ajenge, tutakuwa milioni. Hakuna siku taifa itajengwa na milioni 1, bali ni mawazo ya mtu mmoja. Ningependa sana kuwaomba nyinyi watoto wa shule, hasa nyinyi vijana. You are the backbone of the country. You know that any human being without a backbone is not a human being. And a country without a youth is not a country. Na wazazi wetu mumeliliwa. Tafadhali tusitie masikio pamba. Hapa Marsabit tumeshuhudia, ambaye ukienda ukifanya utafiti utapata kuna kesi kotini ambaye baba alifanya kuvurugana na mama, na mwanafunzi akatoka kwenye nyumba na akarepiwa. These are crackdown ambayo tunazipata Marsabit. Umepata mwanafunzi mwenyewe amesema hapa kuna mtu alienda kwa harusi, kwa matanga,
akafikiria ni harusi, yes.
Haya, unakuta mwingine mwanafunzi tu pia amechangia akasema kuna mtoto alipiga mpango wa kuua mamake. Haya pombe hayana mwelekeo, bali inatuelekea kwa ibilisi ambaye ni mauaji peke yake. Unaweza kuwa mtu ambaye ataajiri mtoto wako kesho. Unaweza kuwa mtu ambaye atakuajiri kesho, sisi wanafunzi. Na kuua mwingine inamaanisha nini? Sio lazima utumie bunduki ambaye ni haramu. Unaweza kutumia madawa za kulevya kumpotosha mtoto mwenzako. Pengine ndiye gavana wa kesho. Tafadhali, kilio changu kwanza inakuanga ni hii tu. Tusione ya leo. Tuone ya kesho. Kama Kibaki aliamka na wazee wa economy wakasema Vision 2030, wewe je, vision yako ni ya leo? Je, wewe unataka kuwa tajiri kwa kupotosha mtoto wa mtu? Unataka kuwa tajiri kwa kuua watoto wengine? Ole wako. Hiyo ndio nazidi kusema sana, ni ole wako. Alafu ya mwisho, ningependa kuambia wanafunzi, najua imevunja moyo kwa wengi, lakini tusivunjike moyo. Inasemekana aliye na matumaini ya kesho hafi, bali mpaka aipate ile tuzo lake. Tuko katika vita ya mihadarati. Tulikuwa tumepanga kupeleka watoto Mombasa.
Oh, yes.
Waende washuhudie hawa wanaotumia mihadarati wanakaa aje. Lakini unajua kaunti ya Marsabit iko katika ile zone ya desert. In national wide iko katika zone ya desert. Tukapata utafiti na ikapitishwa kuwa El Nino ambaye Wakenya wanangojea kwa hamu sana, hii inakuja na upepo na inakuja na magonjwa kama ya umbu. Ni hatari sana kumchukua mwanafunzi kutoka desert na umpeleke pwani, apatikane na yule umbu wa pwani, you can cause to death. Ndio county commissioner alisema tuicancel kwa muda tu. Lakini wanafunzi muwe na moyo. Form 4 poleni. Tutakuwa na nyinyi nje. Tutafanya kazi pamoja. Hiyo kitu naomba form 4 ambayo wako hapa ndani, tafadhali sana, tuko wazi na tuko tayari kufanya chochote mnachotaka kufanya katika kaunti yenu ama location zenu kupigana madawa ya kulevya. Mko open, be ready to work with us. Form 3 to form 2, form 1 na form 1 ambao wanajitayarisha kuja kuingia pale class 8, mnaweza kuwa na nafasi mwaka ujao, mwezi wa 3, wakati ya likizo mfupi, mtapata kufikishiwa Mombasa kwa wale watachaguliwa. Mwende mushuhudie na mkuje mwambie wenzenu, kwa ajili sisi vijana tunasema tuko Tomaso katika Biblia. We see and believe. Hiyo ndio kitu ambayo tuko nayo na tunashukuru Tomaso alituwakilisha vizuri. Aliona Yesu na akaambiwa na wanafunzi wake Yesu amefufuka, akasema, "No, until I see." Hivyo ndivyo watoto wa Marsabit wamesema, until they see people of Mombasa, they cannot believe that drugs kill. Yeah. Kwa hayo machache, naomba tu tafadhali tupinge madawa za kulevya.
Amen to that.
Nashukuru Radio Jangwani, na Mungu azidi kualika, mzidi kusonga na hiyo mwito wa kusaidia wa vijana. Kwa maana sauti moja inasaidia nchi nzima. Alafu mwisho tunamaliza kipindi hiki cha mahojiano na vijana, tutaifunga na tunajaribu kuconduct with the OCS of the area. Atakuwa na sisi Jumamosi ijayo.
Hii yenye inakuja, yes.
Yeah, kuwakilisha security team. Tutajaribu kuongea na county level, tukipata speaker, tukipata anyone from that county level, akuje awakilishe county yetu. Tutaongea na chief pia, because of the location, tutajaribu kuwalete. Alafu tutatafuta mama mmoja pia awakilishe wamama, na wanafunzi wa Kavarera watakuwa na sisi na Moi Girls. Hao ndio watakuwa wanatufungia studio, lakini hatujasema tutafunga studio kwa mawasiliano hayo.
Ni kwa sababu wanafunga tu.
Miaka ijayo, tutajaribu tuone ni nini tutafanya ingine. Ndio tumalizane na mihadarati.
Nashukuru.
So I also want to thank everyone mwenye ametukeep company kutoka mwanzo hadi saa hii. Vijana pia wakati wenyu umefika, nitakuwa nawekea nyimbo zenyu saa hii. Lakini pia I have one thing I want to mention. Peer pressure. Peer pressure ndio inakuanga the biggest issue when it comes to drug abuse. Kuna wale vijana ambao wanaona, "Ai, siwezi enda kununua hiyo kitu peke yangu, so wacha niende na Ade ndio at least tuende tukiwa wengi." So utapata huyo mwenye anakuambia mwende mkafanye kitu mkiwa wengi ndio anakumislead. So pia wale ambao wako na masikio, si tumewaambia, pia msikize pia. So I want to thank everyone mwenye ametukeep company kutoka mwanzo hadi saa hii. Ni wimbo gani saa hii mnataka, mnasikiza, mnapenda saa hii? That is the one thing I have to always make sure nimechezea vijana. Ni wimbo gani ambayo inawabamba saa hii shuleni? Hakuna?
Ni Enjoy.
Enjoy ya Diamond. Ah, sawa. So before, okay, kwa hii kipindi pia, kabla nichezee mtu wimbo, lazima atuimbie hiyo wimbo kwanza before tuicheze. So tuimbie hiyo wimbo kwanza.
Alafu ningependa tufunge ni nani wapiga mawe?
Ni walevi. Yes, there's that song. Hiyo wimbo inaitangwaje? Wewe ndo unajuanga. Oh, sawa, nimeiona. So please, nani ametuimbia yake? Ochieng ametuimbia yake. Please, hiyo yenye unasema, sijui hiyo ni wimbo gani? Ngoja, hiyo nitaicheza. Ngoja, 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 ngoja. I'll play that one in a few. So yenye umesema inaitwa? I'm not putting you on the spot. Najua ni wimbo watu wanaipenda. Ehe, tuimbie tu kidogo. Lazima nitaicheza. Nikusaidie? Bora ni Enjoy.
Maisha mafupi ni simple. Ya nini niteseke roho?
Ya nini, ya nini? Jiunge nami. Bas, hiyo wimbo itakuja pia. So nataka tufunge kipindi na hiyo wimbo kwanza, ya ni walevi. Sijui the words to that song, but hiyo nitakuwa naicheza. Na vijana pia nimewapangia playlist yenyu ya nyimbo ambazo zina trend sana sahi. I don't want to play them right now when we are live kwa sababu nitapata copyright. So wale pia wametukeep company live on YouTube and also on X, asanteni sana. We are going to do this again on Saturday. Saturday ndio itakuwa our last episode na vijana. So thank you so much for coming through. A clap for yourselves. Mmefanya kazi mzuri sana. I'm so proud of you guys. So please mueneze the same message when you go to school na mkienda nyumbani, si ndio? Sawa. So wacha tufunge kipindi yetu hapo na wimbo ya hiyo wimbo, sijui venye inaenda. So that's the only way, that's the only song I know. That's the only word I know. So wacha tuseme kwa heri for now until next Saturday. Adios. Na watu wa KPLC, sijawasalimia kwa uzuri, by the way. Sijawasalimia, hata siwasalimii leo watu wa KPLC. Leo niko na mauchungu bado. So until Monday kwa The Sunset Drive, adios.